Sheikh Amin Abdallah ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini msikiti wa Ijumaa Mwanza. Toka mwezi huu wa 10 na ilichaguliwa katika mwezi wa 10 kikao cha marekebisho ya katiba ya bodi na mambo mengine na uchaguzi ukafanyika. Basi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwanza labda kama taasisi ya kijamii upande wa dini, labda nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa serikali ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda, ambaye kwa kweli aliongoza harakati zote za uchaguzi toka kujiandikisha au kuhakiki daftari mpaka kufanya uchaguzi, na uchaguzi ukaenda kwa njia ya amani kabisa. Hiyo nipende kumpongeza kwa hilo. Hasa sisi viongozi wa dini ni mshikamano na kudumisha amani. Ndio swala la msingi sana, na kuwa pia wananchi tujifunze kutii sheria bila shuruti, ambayo ile kauli mbiu ya jeshi letu la polisi kwamba tutii sheria bila shuruti. Hilo ni swala la msingi kwa upande wetu wananchi na viongozi tu. Vijana ningewasisitiza sana kuwa na mshikamano, na kama vile Mheshimiwa Rais alivyokwisha anza kwa hapa Mwanza, nadhani alizindua vizimba vya ufugaji wa samaki na vijana walikabidhiwa vizimba hivyo. Kwa hiyo nadhani ni swala la msingi ni kushikamana na kuendeleza hali ya uchumi wao wenyewe binafsi, na ambao pia utakuwa ni uchumi wa taifa, ambao katika swala kama tunavyosema ni uchumi wa bluu. Vijana kweli inatoa changamoto kwamba tumuunge mkono mheshimiwa kwa dhati. Kwanza ni maendeleo yetu binafsi na wao binafsi na wazazi wao au na familia zao ambao watakuwa wameoa. Na kwa hiyo kukazana katika kiuchumi ni kujikomboa katika shughuli nyingi za maisha. Na tuzitambue juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi. Kwa kweli amejitahidi kwa kiwango kikubwa sana katika kuifungua nchi. Leo tunasikia taarifa za vyombo vya habari kwamba mpaka shilingi yetu imepata thamani, sasa hivi dola inateremka kwa shilingi. Kwa ni zote hizo ni katika harakati na bidii za Mheshimiwa Rais katika kuifungua nchi. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika hii harakati hizi, kama hiyo aliyofanya katika swala la utalii. Imeongeza watalii kwa kiwango kikubwa sana katika nchi yetu, na bado tunaendelea, nadhani na wataongezeka zaidi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais mpaka hapa tumefika, na serikali yake yote, wasaidizi wake, kwamba kazi kubwa sana imefanyika. Tuombe yeye na wasaidizi wake waendelee kutulia nchi nzima, madhehebu yote, kwa mshikamano na ushirikiano. Na labda nitoe pongezi kubwa sana kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais na haswa kwa Kabidhi Wasii Frank Kanyusi. Kwa kweli swala hili lilikuwa ni dogo sana, kama hawa watendaji waliomtangulia Kanyusi wangesimama katika uadilifu wa kazi yao, ilikuwa swala lingekwisha mapema sana. Lakini nasema nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwamba alichagua mbegu bora kupanda RITA, kumpata Kabidhi Wasii Mkuu Frank Kanyusi. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana na amekuwa mwadilifu mpaka katuvusha kufika hapa. Nimpongeze sana Frank Kanyusi, pia nimpongeze rais na wasaidizi wake. So swala hili lilikuwa ni refu, lilichukua muda mrefu sana, miaka 5. Sidhani kama kuna kiongozi wa serikali ya juu ambaye halijui. Lakini kwa ujumla ni pongeze serikali ya Mheshimiwa Rais, na pia upande wa RITA kama nilivyosema, upande wa Mheshimiwa Frank Kanyusi. Wakati ni swala kwa kweli sitalisahau na sitamsahau, na namwambia Mungu sana huyu bwana akae katika kazi yake hiyo na itende kwa amani na utulivu, na ikiwezekana apande zaidi. Namwombea Mungu sana. Kwa bodi nzima ya Msikiti wa Ijumaa na wanachama sajiliwa, ujumbe wangu utakuwa ni kwamba tuendeleze mshikamano, tuendeleze utulivu na kuvumiliana. Pale inapotokea kosa, tukosoane kwa njia za heshima, bila kuvunjiana heshima, bila kumdharau mtu. Tufikishe malengo yale ambayo yalikuwa yameandaliwa na wazee wetu. Na mwisho kabisa, labda nimpongeze Shekhe wa mkoa Shekhe Hassan Kabeke, kwa sababu ndio kamati yake ya kwanza iliyoanza kuingilia mgogoro wa msikiti wa Ijumaa na ikatoa mapendekezo mazuri sana. Basi korofi wa watu hawakutaka kuyaendeleza, lakini hali ilikuwa ni